Wananchi wa mkoa wa Magharibi wamekutana na mwenezi wa mkoa huo ndugu Msekwa Mohamed Ali kwa lengo la kutoa pongezi zao kwa makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar ambaye pia ni rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi juu ya maendeleo anaendelea kuwafanya katika mkoa huo.
Yeye hatuna cha kusema, manake tunaanza kuangalia utekelezaji wake wa miaka 3, unakuta mambo ni mengi na muda hautoshi kuyazungumza. Lakini pia tukiangalia Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kaleta mabadiliko makubwa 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 sana kwenye nyanja zote, tukizungumzia miundombinu, elimu, afya. Hakuna mtu hata mmoja ambaye utamuuliza swala la afya ashindwe kukuelezea mahospitali yaliyojengwa. Hakuna mtu hata mmoja ama mwananchi hata mmoja utamwambia kwenye swala la elimu ashindwe kukuelezea mahospitali. Lakini kuna masoko, kuna barabara, ndo tusiseme. Ukiangalia mjini unaona zaidi kwamba mtalii yoyote atakayeingia ndani ya Zanzibar hii atafarajika sana. Lakini utatembea mjini muda wowote kwa kujinadi na kwa kujinasibu. Sasa mimi niseme tu Dr. Hussein kwa kujinasibu na kujitapa na kutembea kifua mbele kutokana na amani iliyopo ndani ya nchi yetu hii ambayo anaisimamia Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Mimi niseme jambo moja kubwa sana. Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi anatosha na chenji inabaki, kwa sababu aliyoyafanya ndani ya miaka 3, utekelezaji wa ilani kaumaliza. Hivi sasa hivi ni sasa na anatekeleza ilani ya miaka mingine. Je, mitano itakayokuja atafanya jambo gani kubwa? Hapo sasa ni kitendawili ambacho wananchi tunatarajia kukitegua wenyewe. Kwa kweli anatutosha. Ali Hassan Mwinyi mitano tena, Mama Samia Suluhu Hassan. CCM ipo imara kwenye utekelezaji wa ilani na hakuna mbadala wa CCM, hakuna mbadala wa Dr. Samia Suluhu Hassan, hakuna mbadala wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. CCM oye!
Wa Baraza la Mapinduzi, kwa sababu tu baada ya kuona miundombinu namna ambayo inafanyika, akagusa, hakukosa akagusa na kwenye suala zima la masuala ya uzalishaji. Suala la uzalishaji Zanzibar kama tunavyojua ilikuwa ni kubwa sana, ambalo ilikuwa lishaturufu, lakini Mheshimiwa Rais kwa sababu ana nia njema na kwa sababu alikuwa na dhamira njema ndani ya nafsi yake kuhakikisha kwamba anaondosha hili tatizo na linapungua kwa namna moja ama nyingine, amesimama nalo, na sasa hivi tumeshuhudia sote ni mashuhuda mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba mtu yoyote akifanya masuala ya uzalishaji basi tayari unakuta hatua kali za kisheria zinachukuliwa dhidi yake ili kuhakikisha kwamba tatizo linaondoka. Na tumeona kwa namna moja ama nyingine limepungua kwa asilimia karibuni 85 sasa hivi ili swala la uzalishaji limepungua, kwa sababu watu wengi wamekuwa na hofu kwamba Mheshimiwa Rais kutokana na agizo ambalo alilitoa kwamba yoyote atakayesubutu kuweza kumgusa tu mwanake yule mtoto, suacha kumkaribia, yani ile kumkaribia tu, basi swala na nini sheria inachukua mkondo wake. Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi kwamba rais wa Zanzibar, rais wa Jamhuri ambaye ni mama yetu, lakini pia na baba yetu kwa upande wa Zanzibar, hao bwana wanatosha, hakuna sababu tena. Na mimi nadhani kwamba kampeni zimeisha. Mimi upande wangu nataka niseme kampeni zimeisha, kwa sababu tunaofanyiwa ni sisi na sisi ndio tunaopiga kura. Sasa kama sisi ndio tunaopiga kura, na maana kampeni hawa wazee wetu wameshazifanya, viongozi wetu tayari. Kilichobakia sasa ni kusubiri muda ukafika, sisi tukatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ama haki yetu ya msingi kama wanachama, basi ndio kilichobakia. Lakini swala la kampeni limeisha kabisa, kwa sababu hao wote ambao wanaozungumza kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mitano tena bila kupingwa.
La kutoa pongezi zao kwa makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar ambaye pia ni rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi juu ya maendeleo anaendelea kuwafanya katika mkoa huo.
Habari hii imetolewa na Idara ya Itikadi, Uenezi na Mafunzo, Mkoa wa Magharibi.